Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka niwaletee somo. Umeona hichi nimefunga dawa ya biashara. Usikione kidogo hivi ukajua ni kitu cha kawaida. Hii shekhe ni dawa ya biashara. Nimechanganya katika michanganyo ya miti 99, na miti hiyo basi nikaweka vitu ambavyo navifahamu mimi, hiyo itakuwa ni siri yangu. Shekhe, hii ukining'iniza katika biashara yako, ukaichomea udi, ukaning'iniza katika biashara yako, na kila siku ukawa wewe ni kazi yako kuchoma udi asubuhi tu, unachoma udi katika biashara yako. Katika ule udi unaomba tu kwa jinsi unavyojua wewe mwenyewe kuomba asubuhi ile na jioni jua linapozama. Shekhe, wateja utawakimbia, wateja utawakimbia. Unaona kama hapa nina watu nimemwandalia mtu. Shekhe, hii inakuwa hivi hapa. Inachofuata ni kufungiwa, inafungwa vizuri, unaifunga vizuri kama unavyoiona, inafungwa vizuri. Ikishafungwa hii dawa inafungwa vizuri, unaikusanya namna hii, inakusanywa namna hii. Basi ikishakusanywa namna hii, inanyongwa hivi, basi inafungwa kamba ya inafungwa, unaifunga hapa. Hii shekhe ining'inize katika biashara yako. Ukipata dawa hii utaona maajabu. Kazi yako wewe inabaki ni kuchoma udi tu. Kuna udi ule udi wa majini, unachoma udi wa majini katika biashara yako, aina yoyote ya biashara. Kama wewe ni mwenye duka, basi utaitengeneza katika mlango wako wa duka wa biashara yako mlangoni. Kama wewe una kibanda, basi utaitengeneza katika kibanda. Aina yoyote kama wewe una biashara yako ya nje, basi utaangalia sehemu ya kuweka panapokuwa katika mazingira ya biashara yako. Shekhe, utaona maajabu, utaona maajabu ndugu yangu. Ndugu yangu, sijawahi kudanganya, sijawahi kusema kitu cha uongo. Waliotumia dawa, hata hii unaiona namtengenezea mtu, unavyoiona hapa, watu wameleta majibu ya hii dawa, watu wameleta majibu ya hii dawa. Hii dawa ni ya maajabu, hii dawa ni ya maajabu, hii dawa inatisha shekhe, yaani hujawahi kuipata. Kama umehangaika sana unatafuta dawa za biashara ukaona unapata hazina mafanikio, basi njoo uone miujiza ya hii dawa. Hii dawa inaitwa miti 99. Miti 99. Hii dawa ndiyo jina lake, miti 99 ya maajabu. Miti 99 ya maajabu katika mvuto na biashara. Mvuto na biashara. Bado hii dawa ukiipata ukaitia kwenye maji, yani unaichukua hii dawa unaitia kwenye maji, unachukua hichi kitambaa hivi kitambaa kinakuwa, unaitia kwenye maji. Ukishatia kwenye maji, nenda kaoge katika mikosi nuksi zozote zile unazozijua wewe. Uwaga uwi maarufu, wewe unataka umaarufu, wewe unataka sijui mambo yako yaende, wewe unataka, utaona wewe mwenyewe watakupenda hadi watoto wadogo, hadi watoto wadogo. Utapokuwa ukikatiza tu nashangaa umeita, nyota yako itainuka. Hii dawa. Kwa hiyo kama mwana kuhitaji dawa kama hii, basi karibu ofisini kwangu. Ukishakaribia katika ofisi yangu, hii ni dawa, ni balaa unavyoiona hii. Hii dawa ni balaa, na hii dawa ina maajabu yake na ina utaratibu wake. Kwa hiyo na unaifunga na kitambaa kama hichi, unakiona nimeshakiandaa hapa. Hichi kimeandaliwa kwa niaba ya kuifunga hii dawa. Basi ukishaivingilisha hivi unaifunga. Unavyoona hapa unaifunga. Inafungwa, alafu ndio unachukua kitambaa hichi kifupi unakining'iniza sehemu yako ya biashara. Unaichomea udi, unaichomea udi, unaichomea udi. Kuna udi wake maalum, udi wake maalum nitawaonesha hapa. Udi wake ngoja niwaoneshe. Udi wake wa kuchomea ni huu. Huu ni udi unavyouona. Huu ni udi. Huu udi ni kiboko, kichomea na hii dawa. Huu ndio udi ambao ni kiboko. Huu udi ambao ni kiboko. Unaujua wewe udi, unaujua wewe udi. Huu udi ndio unaochomea na pete za kupandisha majini. Pete zenye mvuto, pete zenye mamlaka, ndio unachomewa udi huu. Kama watu walikuwa hawajui, huu udi unapatikana katika maduka. Kwa hiyo ukiutafuta